Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
2022 ni wa mashindano haya. Mfungaji bora wa mashindano haya naye atazawadiwa jumla ya shilingi milioni 1 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye ni Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji bora wa mashindano yote ni mchezaji Ousmane Sakho kutoka Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji bora wa mashindano haya ambaye naye atakabidhiwa jumla ya shilingi milioni 1. Wakati Ousmane Sakho akipokea zawadi na kupiga picha na Mheshimiwa Rais, tuna zawadi kwa medali za washindi wa pili au second runner. Hawa ni Azam Football Club ambao nao watapokea pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 15, na medali hizi zitavikwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Tafadhali timu ya Azam FC kwa heshima tunaomba isogee. Wakati Azam FC wakivikwa medali kwa heshima kubwa, timu ya Simba Sports Club, bingwa wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup 2022, wakijitayarisha kwenda kupokea mzigo wa fedha taslim 25 milioni za Kitanzania, lakini na medali kwa wachezaji wote zitakazokabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na mwenyewe Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, waziri mwenye dhamana hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambaye leo hii anahitimisha jambo lake. Haya, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anamkabidhi aina au mfano wa hundi yenye jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 15 Captain wa timu ya Azam FC Agrey Morris. Azam FC oye! Mheshimiwa, kwa ridhaa yako tunaomba utoe zawadi.
Zawadi ya medali, fedha taslim pamoja na kikombe chenye kumeremeta. Kwa heshima, baada ya kufanya haya, basi tuna nafasi ya kuwashukuru kampuni za Azam Marine pamoja na Azam Media, lakini kampuni ya bima ya NIC, benki ya NAB, benki ya PBZ, STEAM Company, Vigo, ZAT na wengine wengi ambao walitudhamini na wamechangia katika kuyaboresha mashindano yetu haya. Haya, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akimvika medali Captain John Raphael Bocco wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia na kumkabidhi kikombe cha ubingwa. This is na mfano wa hundi, lakini pia na fedha taslim milioni 25 za Kitanzania. This is. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa niaba ya katibu mkuu wangu na waziri wangu wa habari wa vijana, utamaduni na michezo, naibu katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara hii ya habari, lakini pamoja na kamati ya mapinduzi ikiongozwa na mwanadada Ayman Uthman Due.
Ubingwa Mapinduzi 2022, ubingwa wa nne kwa klabu ya Simba. Mwendeshaji mabingwa kuchukua ubingwa mara nyingi baada ya Azam kuwa wamechukua mara tano. Hawa ni mnyama Simba. Simba kama Simba anasema sisi karibu. Naweza kushuhudia wachezaji wa klabu ya Simba kila mkubwa wanashangilia, wanacheza penalti Sakho kabisa, wanamwita Maalim Yahya Othman Sakho. Kocha wa timu ya Simba anarushwa hapa, na ni ishara ya furaha na upendo kwenye klabu ya Simba.